Kwa nguo hapo, tuende kwa haraka. Hadi mwenyekiti wa wazazi kata, mpe zawadi ashike, mkabidhi atakayempa mama ambaye ndio mratibu, mpe mzee mmoja. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa shirika la Mondo Tanzania ambaye ni mheshimiwa diwani, rafiki yangu kipenzi, ambaye mahusiano mazuri na mimi ndio sababu mnaona mambo yanavyoendelea. Sana Mheshimiwa diwani kata Olmotonyi, asante sana, Mungu akubariki. Asante sana. Nimuombe Boniface ambaye ni katibu, naomba uje hapa, ambaye atakayemvalisha ni mwenyekiti wa wazazi. Haya, karibu hapo. Huyu ndiye aliye ngulukuno yeyo. Boniface, angalia kule. Angalia kwenye. Jamani, endo shie ngululu. Endo ngululu. Endo ngululu. Steven Lokomai ametuunga kwa 100% katika mapokezi ya hawa wageni. Pigeni makofi hata kama hayupo. Ni mtu muhimu na bado tunategemea pia tutaona mkono wake.
Ambaye amenipa ushirikiano mkubwa. Nimpe bendera ya Mondo Tanzania na naomba Alute nikupe kidogo ambacho sisi tunacho kama shirika na usikidharau, kwa sababu tunakupenda sana.
Olkokola, uwe mchungaji wa kuwachunga hawa watoto kwa shida zote zilizoko katika shule hii. Hapa kuna watoto wa form 1 tu, lakini kuna watoto wa form 3, kuna watoto wa form 4, kuna watoto wa form 2. Wana changamoto kulingana na risala ulivyopewa kwamba kuna kila kitu, kama madarasa hatuna, kama nyumba ya walimu hatuna, kama maabara ya shule hatuna. Tunakuomba kwa fimbo hiyo sasa uchunge hii shule vizuri. Kwa haya machache ni kushukuru sana na Mungu akubariki. Asante sana. Simama ili mama achukue picha. Simama hapo hapo. Bado picha haijachukuliwa. Angalieni huku. Please look here. Look this side. Ehe. Wa Mondo Tanzania, Mheshimiwa David Ole Kereian Kinisi. Karibu mkurugenzi.
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Waheshimiwa madiwani tulionao hapa, wakurugenzi wa Mondo Tanzania and UK na wote tulioko kwenye meza kuu, lakini waheshimiwa sana wananchi na wazazi wa shule ya Olkokola Sekondari. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeambiwa nishukuru. Sasa kwa sababu wote tunafurahi kinachotendeka hapa na kila mmoja angependa kusema asante, si ndio? Sasa nimepewa mimi nishukuru kwa niaba yenu, lakini natamani na huyu tunayemshukuru asikie sauti yenu. Sasa kwa umoja wetu tunasema, tuseme yani, asante Mondo. Asante Mondo. Tena asante Mondo. Basi Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Arusha DC, ni shukuru Mondo kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwenye shule yetu ya Olkokola. Tunajua ni sisi wazazi ndio tulianza kujenga, nguvu zetu ndio zilianza kuonekana hapa, na lengo lake lilikuwa ni kuwapunguzia watoto wetu safari ya kufuata shule Mukulat. Na wengi watoto wetu najua wanatoka maeneo ya jirani kuzunguka hii shule, na wengi wametokea shule zetu hizi mbili za Engorika na Olkokola. Kwa hiyo ni juhudi za makusudi ambayo mlizifanya na ametokea mdau akatuunga mkono. Mshukuru sana Mheshimiwa Kinisi kwa juhudi zake alizozifanya mpaka hawa watu wakafika hapa. Tumuombee sana huyo mzee. Tunajua huu mwaka una changamoto zake, lakini tunamuombea, si ndio? Mpigeni makofi basi. Kwa uchache na kwa ufupi, sisi kama halmashauri tunapokea madarasa haya ambayo yanaelekea kumalizika, na mbele ya safari tunaweza tukaokoa nguvu za watoto za kutembea kila siku. Sasa hivi tuna form 1, madarasa yakikamilika manake yanahitajika kutumika. Tutakuwa na form 2, tutakuwa na form 3 na hatimaye form 4, na watoto wetu wote watamaliza hapa shule zetu za msingi na watakuja kuendelea kwenye shule yetu ya Olkokola Secondary School bila kutembea umbali mrefu. Na maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watoto wetu watakuwa kitaaluma, ufaulu wetu utaongezeka, na wale watoto ambao walikuwa wakiacha shule kwa sababu tu ya kutembea sasa watasoma. Na tumemsikia risala ya mwalimu mkuu hapa akisema watoto wengine wanashawishika, wanaolewa, ni kwa sababu ya njia na mapito wanayopita kufuata shule. Hilo tutakuwa tumelimaliza, na niwashukuru sana wazazi kwa jinsi ambavyo mmefanya hiyo kazi. Nimshukuru sana diwani wetu Ezekiel, amesimama katika nafasi yake kama kiongozi wa jamii ya Olkokola. Tuendelee kumuunga mkono. Anachokifanya kinaonekana. Anachokifanya anatoa ni kwa baraka za Mwenyezi Mungu kuokoa watoto kutembea umbali huu. Na sisi kama kamati tendaji ya halmashauri tunakuunga mkono Mheshimiwa Diwani. Asante sana. Sasa kazi iliyoko mmetukabidhi sisi watoto, tuna mkuu wa shule na walimu walioko hapa, basi tuendelee kuwalea watoto wetu, tuendelee kuwapa masomo kwa jinsi ambavyo tunaelekezwa kwa viwango na madarasa walioko. Niwashukuru sana na niwatakieni kila laheri. Tuendelee kuwa na moyo. Watoto hao wanahitaji kusoma, wanahitaji kula. Kula si ndio sisi tunawapa chakula shuleni, si ndio? Sasa tusije tukawanyima chakula shuleni. Madarasa yapo, walimu wapo, na chakula wafanye nini? Nawashukuru sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.
Olkokola oye! Elimu juu! Mimi nitasema maneno machache sana, alafu baadaye ndaomba timu yangu ya Mondo Tanzania tutasimama hapa. Baadaye CEO wetu atasimama hapa, atasema neno mumsikie. Hapo vipi? Mimi binafsi katika historia yangu mtanishangaa, kwa miaka ya nyuma sana, mama nakuomba, mama nakuomba, nakuomba tu mama yangu, kwa miaka ya nyuma sana tukishirikiana na timu hii hii ya Mondo Tanzania, japo kuna uso mpya hapa, lakini kuna baadhi walikuwepo. Sisi tumejenga madarasa mawili hapo shule ya msingi hapa. Inaitwa shule gani? Mama huyu ni shahidi, alikuwa amenishawishi tukiwa kwenye baraza wakati huu 2000 na huko tulikotoka. Kwa hiyo historia inajirudi. Huyu mama alikuwa ni viti maalum diwani, huyu mama huyu.
Kwa hiyo naomba mtuelewe hivyo. Mama, naomba uende. Sisi tunawapenda sana. Shirika letu liko Tanzania. Juzi tulikuwa tuko Longido, tunawasaidia watoto vipofu. Tumewatembea na hawa wageni hawa. Kila baada ya miezi mitatu watoto wale ambao ni vipofu wanaenda kusafishwa macho KCMC na kuwanunulia mashine zile za kujisomea na papers zile makaratasi zile. Naomba mtuelewe, huu ni upendeleo wa aina yake. Olkokola, jipigieni makofi. Nimewiwa kusema hivyo kwa sababu mtajiuliza inakuwaje David Kinisi amekuja kati Olkokola na timu yake hiyo, kwa nini? Kuna nini hapa? Hakuna kitu chochote isipokuwa katika Arusha DC kuna usemi unaosema Arusha DC ni yetu, tushirikiane kuijenga. Olkokola Sekondari historia mnayo. Lenjani shule ya msingi historia mnayo. Watoto walikuwa wanaenda mpaka shule ya msingi Olmotoi. Kubali msikubali, uongo. Lakini leo hii madarasa yale yanaisha, watoto wameingia shuleni bila shida yoyote. Nawaomba kwa heshima kubwa mtunze haya majengo, mtunze haya majengo. Hujaambiwa jenga jengo, umeambiwa wewe lete mtoto na chakula, mtoto aingie darasani. Serikali hii ya Mama Samia iko makini, inatuma walimu. Nimewaombea majengo kutoka serikali kuu. Mama Samia asikie kule, na hata ikibidi wakati mwingine aniite mimi na Ezekiel tukakae naye kidogo mezani tukazungumze. Sisi tunajenga, hatubomoi. Zaidi sana tuna taasisi mingi ndani ya nchi, lakini taasisi yetu ya Mondo Tanzania na taasisi ya Mondo UK imekuwa iko mstari wa mbele kufanya haya ambayo ni tayari mnayaona. Hapo vipi? Hapo vipi? Taasisi zingine zimefutwa, lakini ya kwetu tangu miaka na miaka. Mondo Challenge wapi? Tumeweka Kimunyaki sekondari umeme, Osiligi umeme. Nikianza kuongea hapa mtanishangaa. Aliyekuwa tu mwenyekiti ni mimi. Sio kwamba nang'ang'ania nafasi, ni kwamba tunatakiwa tuende kwa pamoja. Tuende kwa pamoja. Amina. Amina. Naomba tulinde kata Olmotoi. Naomba mlinde Olkokola. Msije mkatengeneza story kwamba diwani wenu tumemchukua. Mimi sijachukuliwa. Mimi nafanya kazi kwenye shirika la Mondo Tanzania. Kwa hiyo kule nako amepata ya kwao. Mmesikia sekondari kwa namna moja au nyingine. Juzi tumepata mradi wa Water Aid, soko la zamani. Tunataka tuzindue. Mtasikia tu. Sisi tuko hivyo. Sasa nikikomea hapo nisiwaharibie utamu wa maneno na utamu wa sherehe haya. Naomba niukaribishe kwanza timu hiyo isogee hapa mbele. Karibu ese. Boniface, karibu. Karibu na karibu. Na msaidie mkurugenzi, tupige picha kwa pamoja. Karibu please. Karibu tafadhali.
Ita damu ya Yesu inene mema. Ita damu ya Yesu inene mema.
Mimi nimepindua meza. Nimepindua meza ili Mama Samia aone tunafanya kazi kama timu moja. Tupigwe picha hapa na asikie na aone. Tunamuomba, tunampigia hata magoti. Hii ni shule mpya, watoto wako taabani, tunawaombea. Ezekiel ni kijana wangu, nisiseme sana, kijana wangu hajaongea maneno mawili kwangu, tukamwambia hiyo imeenda, hiyo imetoka. Tafadhali naomba chukua picha. Na kilichotafsiriwa pale kwa Kiswahili, meza yetu itaenda kukaa na kuchakata kwa Kiingereza, alafu hapo vipi? Mwenye macho ambiwi, nyota njema huonekana. Mlindeni Ezekiel, acheni maneno mingi. Maisha hiyo. Okay. Now I'm going to welcome Mr. Matthew to say anything here in front of these people. Anything you like to say, anything you like to speak, whatever you want to speak. You want to say Tanzania forever and ever. Welcome. Karibu. Ngo.
Asante sana, David. Someone will, yeah, you're going to translate. Thank you for your kind welcome.
Nashukuru kwa makaribisho yaliyo mazuri sana.
We loved the singing and the dancing.
Nimependa sana ile ngoma ya wanaume na ile ya watoto.
Hasa ile ya wanaume.
Also the stick.
Nimependa pia fimbo niliyopewa.
Thank you. This will come with me on the aeroplane.
Hii nitapanda nayo ndege kama kisaidizi changu.
Somehow.
Asante sana.
Yeah, this is a good thing that we have done together.
Hili ni jambo zuri sana tumefanya kwa pamoja.
And I'd like to thank the local government,
Ningependa pia kuishukuru serikali mahalia,
the education office,
afisa elimu ngazi ya wilaya
also the Mondo Tanzania team, well done.
na pia timu nzima ya Mondo Tanzania.
We've done our best,
Tumefanya kwa juhudi zetu kwa ubora.
but this all started with you.
Hello?
But this all started with you
Kila kitu kilianza na nyie
and what you wanted to do for your children.
na kile ambacho mnataka watoto wenu kifanyike kwao.
So we wish you good luck
Tunawatakia mafanikio na matamanio mazuri baadaye,
and God bless,
na Mungu aende kuyabariki,
and that the children will learn good things, Simon.
na watoto wataendelea na wanaendelea kusoma vitu vizuri, ndugu yetu Simon,
And we will remember this
na tutaendelea kukumbuka hili tukio kwa muda mrefu sana.
for a long time. Asante sana.
Asanteni sana.